Hii taarifa imekuwa ikitembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu mbalimbali na wadau mbalimbali wameweza kuiposti taarifa hii. Kuna taarifa inasema kwamba maafisa wanne wakamatwa Marekani, maafisa usalama wanne wakamatwa Marekani ambao walisambazwa kwenda kuwasaka Watanzania wanaoishi nchini humo wanaohamasisha masuala ya maandamano. Taarifa hii nimeikuta kwa Kigogo, ameiposti na kusema kwamba maafisa wanne wamekamatwa nchini Marekani, lakini pia balozi alipoenda kuwatetea na yeye amewekwa chini ya ulinzi mkali kwa sababu maafisa hao wamedakwa na balozi wa Tanzania nchini Marekani alienda kuwatetea na mwisho wa siku na yeye akawekwa chini ya ulinzi baada ya kukamatwa maafisa hao. Bila shaka uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na mambo mengi sana. Wanaoanikiza sana masuala ya maandamano ni wananchi wa Tanzania waliopo nje ya Tanzania, Marekani na nchi nyingine huko duniani. Lakini taarifa zinasema kwamba uongozi umepeleka na kusambaza wadau mbalimbali na wanausalama mbalimbali nchi tofauti tofauti ambazo wananchi au wanaishi ili waweze kukamatwa na kufanyiwa vitu ambavyo sio vizuri au kufanyiwa matukio ambayo si salama. Na hili swala lilizungumza hata Polepole alisema kwamba wamesambaza maafisa usalama nchi nyingi duniani kwa ajili ya kuwasaka wale ambao wamefanya wanaanikiza maandamano, kwa maana kwamba kama Polepole, Gwajima, kina Mange Kimambi na wengine wengi waliopo nje ya Tanzania ambao wanaanikiza swala la maandamano. Bila shaka taarifa hizi si njema kama maafisa usalama wa nchi wamekamatwa nje ya nchi, lakini pia kama ni kweli uongozi umesambaza maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba anakwenda kuwasaka wale wote wanaoanikiza maandamano nje ya Tanzania. Bila shaka hii ni jambo zito ambalo halipaswi kuwa hivi. Na mwanafamilia wa MCD, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.